Fresh na ngoja.
Uko fresh?
Niko fresh.
Bwana, kwanza hongereni, mmepata sare dhidi ya Young Africans japokuwa hali ya hewa haikuwa rafiki kihivyo.
Asante sana.
Pengine tuzungumzie namna ambavyo mmezindua uwanja wenu. Ni faraja kiasi gani kuona mnazindua uwanja wa nyumbani?
Tunasikia faraja kwa sababu ni kitu kikubwa sana mzee amekifanya na ameona ni vyema kuwapa furaha watu wa nyumbani na kuwaletea kitu kama hichi.
Ndio.
Yeah, sababu ni kitu kikubwa na kizuri sana.
Ukiangalia timu kubwa za ligi kuu bado hazina viwanja vya kuchezea mechi zao za nyumbani, lakini pia ni Singida nikizungumzia ni timu ambayo haina miaka mingi kwenye ligi kuu. Mmefanikiwa kujenga uwanja wenu wa nyumbani, pengine hili tu unalizungumziaje?
Nafikiri hii ni hatua kubwa. Nafikiri hata vilabu ambavyo havina uwanja vitajifunza pia kupitia hivi, kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho mzee amekifanya kwa wakati mfupi. Kwa hiyo nampongeza sana na ni kitu kizuri sana.
Mfano huu ambao nyinyi mmeonyesha kama Singida Black Stars, wanasema nyinyi ni chui halisi. Pengine ni funzo la namna gani kupeleka ama ujumbe wa namna gani kupeleka katika vilabu ambavyo havijakamilisha viwanja vyao vya kuchezea mechi za nyumbani kwao?
Nafikiri kwa hili vitakuwa vimeamka kidogo ili kuweza kurekebisha na kukamilisha taratibu zote za viwanja vyao, sababu ni jambo ambalo ni kubwa na limewaamsha watu wengi ambao walikuwa wamelala.
Sawa sawa, mechi haijamalizika, lakini hapa kutokana na hali ya hewa moja moja, mbona mvua imenyesha tu maarufu kaeka kamba, kwamba ilikuwa ni baraka au
Lakini moja moja. Mvua imenyesha tu. Sasa kichelewa baraka ndio hiyo sasa. Ndio hiyo tumefungulia uwanja sasa.
Mungu mkubwa anasema.
Mungu mkubwa.
Bwana Ayubu, mimi nikushukuru bwana.
Ayubu, kwa kumalizia mechi dhidi ya Yanga kwenu nyinyi na uwanja kama huu ni kipimo tosha kweli kweli kwenye ligi kuu ya.
Asante. Ni kipimo tosha, ni kipimo kizuri na tuna faraja wamefika na tuna faraja pia tumecheza nao na mechi imekuwa nzuri na kila mmoja kauona, nafurahi.
Hongera.